Leo katika Bongo Connect tunaenda kuzungumzia mambo 14 usiyoyajua kumhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chanzo cha mambo haya ni vitabu na maandiko ya watu mbalimbali, mathalani yeye mwenyewe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, John Leaf, Jackie Nyamwanga, Erasto Mangenya, Thomas Moloni, James Ilenge na Vedastus Kyaruzi. Wengine ni Andrew Kajungu, Timanenge Msekwa, Baba Mtakatifu Arthur Wile na wengine. Na haya ndiyo mambo 14 usiyoyajua Julius Kambarage Nyerere. Jambo la kwanza, Mwalimu JK Nyerere alizaliwa mwaka Aprili 13, 1922 katika kijiji cha Mwitongo, Butiama. Tarehe ya kuzaliwa haikuwa inafahamika mpaka Omugabu, mtabiri wake au mtabiri mzee mtoka mbali Bukili alipoikumbuka wakati Mwalimu Nyerere akiwa chuoni. Maajabu. Bugendi ni jina ambalo wazazi wa Nyerere, Bolito Nyerere na Mugaya Nyang'ombe, walimpa baada ya kuzaliwa. Jina la Bugendi lilibadilishwa na mtabiri Mugabu baada ya kulia sana mfululizo, hivyo akapewa jina la Kambarage lenye maana ya mzimu alisambwa. Baada ya zoezi hilo, kilio kiliisha na hali hiyo ikaambatana na mvua kubwa kama ishara za baraka. Yes. Jambo la tatu, Mwalimu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Msenge, baadaye Tabora Boys Eton of Tanganyika kwa masomo ya sekondari. Mwalimu alijiunga na chuo kikuu cha Makerere kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Edinburgh mwaka 1949 kilichopo nchini Uingereza. Yes, namba 4, inasemekana Chief Mohamed Makongoro wa Ikizu ndiye alimsihi Mzee Bolito Nyerere kumpeleka Kambarage shuleni baada ya kugundua uwezo wake mkubwa wa kiakili. Hii ilichangizwa zaidi na umahiri wa Kambarage katika mchezo wake wa bao. Kwa hiyo mchezo wa bao uligundua kipaji cha Mwalimu Nyerere kwamba ana uwezo mkubwa wa kufikiria. Namba 5, baba wa Kambarage Mzee Bolito Nyerere alikuwa chifu wa pili wa Uzanaki baada ya chifu wa kwanza Buholo kuondolewa kwenye nafasi hiyo na wakoloni. Kumekuwepo na tofauti za chanzo cha kuondolewa kwake Chifu Buholo. Mathalani Thomas Moloni anasema aliondolewa kwa sababu ya kutojiamini na ukoloni na uoga kwa ukoloni kupita kiasi. Lakini Kambarage Nyerere alisha kusema kwamba Buholo aliondolewa kutokana na sababu kubwa ya ulevi. Chanzo cha jina la Wazanaki inasemekana ni Wajanaki lenye maana wamekuja na nini? Swali hili liliulizwa na Wajita ambao ndio wenyeji wa eneo la Musoma baada ya Wazanaki kufika eneo hilo kwa mara ya kwanza wakitafuta kazi. Chief Bolito ndiyo muasisi wa utaratibu wa kutembeza mkanda uliofahamika kama Ulukoba katika kuzunguka maeneo yote ya Uzanaki na maeneo ya jirani kwa ajili ya kutibu maeneo hayo, kuondoa mikosi na majanga. Waandishi wengi wanahusisha Ulukoba na Mwenge wa Uhuru unaotembezwa nchi nzima kila mwaka. Hivyo upo uwezekano kuwa Kambarage alirisi utamaduni huo kutoka kwa baba yake. Jambo la nane, Kambarage Nyerere alibatizwa Desemba mwaka 1943 tarehe 23 na Father Alois Janga katika kanisa Katoliki ushirika wa Nyegina. Kwa kubatizwa kwake aliweka rekodi ya kuwa mtu wa kwanza Butiama na Mzanaki wa kwanza kubatizwa. Alipewa jina la Julius. Hata hivyo, Nyerere anakiri kuwa baba yake angekuwa hai huenda asingefurahishwa na uamuzi huo wa kubatizwa. Namba 9, Chief Bolito Nyerere alimlipia mahali Magoli Wahita akiwa na miaka 3 kwa ajili ya kuolewa na Nyerere hapo baadaye. Hii ni sehemu ya tamaduni za Wazanaki. Tofauti na matarajio ya wengi, Nyerere aliamua kuoa Maria Magige aliyekutanishwa naye na Mwalimu Nestor Nyabambe na mke wake Anastasia. Inasemekana mabadiliko hayo yalisukumwa zaidi na sababu za kielimu na kiimani, dini tofauti na Magoli. Maria alikuwa Mkatoliki na msomi wa ualimu.
Kwa mujibu wa taratibu za Wazanaki, familia ya Magoli walirejesha mahari ng'ombe 10 kwa ajili ya Nyerere kumlipia Maria. Hata hivyo, mama Maria Bihana Nyashaboo alimtaka Julius kuongeza ng'ombe wawili kwa kuwa Maria alikuwa binti msomi. Pamoja na kwamba Nyerere hakuwa na uwezo huo, alikuwa anametoka masomoni Edinburgh. Nyerere alilazimika kukopa kutoka kwa rafiki yake William Collins ili afanikishe utaratibu huo. Namba 10, sera ya ujamaa inahusishwa na makuzi ya Nyerere ya utamaduni wa Kizanaki unaofahamika kama Ilisaga, wa watu wa kufanya kazi pamoja na kugawana mali kwa usawa. Hata hivyo, wengine wanaamini pamoja na vitabu vingi vya watu mbalimbali alivyosoma na kufundishwa na walimu wake, sehemu kubwa ya sera ya ujamaa ilitokana na kitabu cha mwandishi wa Kichina Tung Fei kinachoitwa The Village of Kaishen King na in the Yangtze Valley, ambapo kijiji hicho Kaishenting sio tu kwamba nchi yake ni sawa na Tanganyika, lakini pia kina ufanano wa sera za ujamaa, yes, ambayo baadaye Mwalimu aliasisi nchini. Mfumo mwingine wa mfanano huo ni mfumo wa nyumba kumi, 10 house cell system, ambao mwandishi Fei aliuweka kwenye kitabu hicho. Kitabu hiki ni kitabu alichoeleza kusoma na mwalimu wake Profesa Richard Paris wa Edinburgh. Yes, namba 11, kwa mujibu wa Father Arthur Wile wa Edinburgh, Mwalimu Nyerere alikuwa Edinburgh, alimwandikia barua rafiki yake ambaye pia alikuwa mkurugenzi wa St. Mary's na mshauri wake Father Richard Walsh kuwa anafikiria kumtumikia Mungu kwa njia ya uongozi wa kiroho. Yaani Mwalimu Nyerere alikuwa anataka amtumikie Mungu, yes, katika shule hizo za kina St. Mary's. Lakini jibu la Father Walsh lilikuwa ni kinyume na matarajio ya Nyerere, kwani alimwambia anaona anaweza kufanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya watu kwa kuwa kiongozi wa kisiasa. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alishauriwa kutumikia taifa zima kwenye mambo ya kisiasa, japokuwa yeye alikuwa katika upande wa kidini sana, na hisi labda ni kutokana na shule alizosoma. Julai 10, 1943, Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu wa kwanza Makerere, alikuwa akiwa mwaka wa kwanza. Yes, Julai 10 mwaka 1943, samahani ndugu mpendwa mtazamaji, Nyerere akiwa mwaka wa kwanza Makerere aliandika makala kwenye gazeti la The Tanganyika Standard iliyoitwa African Socialism, akikosoa vikali mfumo wa kibepari alioita wa kinyonyaji kwa Afrika. Nyerere alitumia jina la Lukanye kwenye makala hiyo kali kama ufupisho wa majina yake matatu. Yes, kwa mujibu wa mwandishi wa Life Scatter, Mugathao anahusishwa na makala yenye dhana ya ujamaa. Yes, moja kwa moja African Socialism na ile iliyohusiwa mwaka 1940 na wanaharakati wa Senegal Leopold Sedar Senghor na Mamadou Dia ambao walikuwa viongozi wa tawi la chama cha Kifaransa Française Internationale of U nchini humo. Mwalimu Nyerere akiwa masomoni namba 13 Edinburgh, Agosti 20 mwaka 1950 aliandika makala nyingine ikieleza mustakabali wa Afrika Mashariki, mifumo ya ubaguzi wa rangi na ukembe wa kisiasa, Future of the East Africa, Racial Antagonism and Political Immaturity. Katika makala hiyo, pamoja na mambo mengine, Nyerere alisisitiza usawa wa kibinadamu kwa kila binadamu. Namba ya mwisho kabisa, jambo la mwisho kabisa usilojua kuhusu Mwalimu Nyerere ni kwamba Mwalimu Nyerere akiwa chuoni Makerere mwaka 1944 alifanikiwa kuwashawishi wanafunzi wenzake wa Tanzania Hamza Mwampachu, Vedatus Kyaruzi, Andre Tibandebage, David Makwaia, kipenzi cha gavana Sir Edward Twining na Abduli Fundikira kuunda umoja wa wanafunzi wa Tanganyika TSA, ambao baadaye walirudi nchini kuhusisha harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Uko na mtangazaji wako Golden Voice once again, na unaangalia Bongo Connect. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Thank you.